Na viongozi mbalimbali katika ukanda wa kaskazini mwa Rift Valley wanaimani kuwa mrengo wa UDA utapata ushindi hata baada ya upande wa Azimio kumchagua Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga. Viongozi hao ni pamoja na Johana Ng'eno, Joseph Wainaina na Oscar Sudi.
Baada ya kinara wa ODM Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto kuwatangaza wagombea wenza, sasa viongozi kutoka eneo hili wanasema kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba wanatembea kila sehemu ya taifa hili kuhakikisha kwamba chama cha UDA wanajishindia ama kujizolea ushindi wakati wa uchaguzi mkuu utapokaribia tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
One surprise was the nomination of Martha Karua, of course, as a women deputy president, and especially to a person also who has been gunning for presidency for a long time, and who, of course, is one of the serious contestants for the position of the president. And putting a woman in such a position, of course, is elevating women.
Wengi tuliozungumza nao wanasema kwamba sio tu eti walikuwa wanangoja mule mgombea kutoka Mlima Kenya ndiposa waweze kupata kura nyingi kutoka eneo hilo ambao watamuunga mkono naibu wa rais William Ruto, lakini wanasema kwamba wakazi wa Mlima Kenya tayari walikuwa wameshaamua ni nani ambaye watamuunga mkono iwapo hata wangechagua mgombea kutoka eneo hilo au la.
I think the Mount Kenya region was already decided before even the nomination of these two, man and woman, to these positions. They were already decided. It's not something I would say the nomination of Gachagua or the nomination of Martha Karua will make a very serious change in the decision, the political landscape which had actually shaped itself in the Mount Kenya region.
Nimeona Azimio wameshapeana viketi ya mawaziri. Hey, hii dunia iko na maneno. Unaona sasa, lakini sasa mimi naona wamenikosea, wamekosea mtu mmoja na huyo mtu ni rafiki yangu. Naona amepatia Munya, amepatia Joe, amepatia au wengine wote, Peter Kenneth na kila mtu, lakini wamesahau Sabina Chege. Nilikuwa nataka waongeze kwa hiyo list Sabina Chege.
Kalonzo wants to drive this country to something called runoff, which I don't know if he will get it, but I think Kalonzo will only subtract the votes that Raila would have been there to assist Raila to win the election, or even to be around 50-50 with the deputy president. I think Kalonzo, if Kalonzo had agreed to run with Raila or to even stick to Azimio, maybe that would have forced this country to go for a runoff, because Kalonzo would have come with something like 2 million.
Iwapo ni Raila Odinga ama William Samoei Arap Ruto, basi majibu hayo yatajulikana mnamo tarehe 9 mwezi 8. Lakini hapa wanasema kwamba kivumbi na mirindimo ya kisiasa sasa imeng'oa nanga kuhakikisha kwamba wanatafuta kura katika pembe zote katika taifa hili. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.